Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika mji wa Jeddah uliopo Saudi Arabia ni mtanange ambao umeikutanisha timu ya soka ya Al Ahly Saudi kutokea pale katika nchi ya Saudi Arabia dhidi ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri barani Afrika, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa FIFA Intercontinental Cup, ambapo sote tunafahamu mchezo huu ni mchezo ambao unawakutanisha mabingwa wa mabara. Ikumbukwe katika bara la Afrika msimu uliomalizika wa ligi ya mabingwa bingwa alikuwa ni Pyramids Football Club. Kwa hiyo Pyramids amekwenda kucheza na bingwa wa bara la Asia, hapa tukienda kuongelea Al Ahly. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Pyramids kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na kuweza kusonga hatua inayofuatia michuano mikubwa ya FIFA Intercontinental Cup, ambapo michuano hii tunaona ni maalum kabisa ambayo inakutanisha mabingwa wa mabara katika ile ngazi ya vilabu. Fahamu tunashuhudia timu ya soka ya Pyramids ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao, ambapo bao lao walijipatia katika dakika 21 kupitia kwa mwamba Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi iliyopigwa na Toure. Lakini Ivan Toney, mchezaji ambaye alikuwa akicheza Brentford ambaye kwa sasa anacheza Al Ahly Saudi, akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Ahly kwa mkwaju wa penati. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Pyramids wakarudi na moto ule ule katika dakika ya 71 kutokana na pasi safi iliyopigwa na Zalaka, basi Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Pyramids bao la pili. Lakini kabla mpira kumalizika dakika 75, mwamba Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Pyramids bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Pyramids wameweza kufanikiwa kuwaondosha mabingwa wa bara la Asia ambao ni Al Ahly, na kwa sasa wameweza kusonga hatua inayofuatia michuano mikubwa ya FIFA Intercontinental Cup kwa mwaka 2025. Kwa sasa fahamu wao walianza kucheza ile hatua ya awali ambapo walicheza dhidi ya Auckland City kutokea katika bara lile la Atlantica, lakini kwa upande mwingine katika bara la Australia. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona wakaja kucheza na Al Ahly Saudi na wakafanikiwa kushinda bao 3-1. Kwa hiyo kwa sasa tunashuhudia kwa upande mwingine tayari wamesogea hatua ya mbele ya michuano hii minofu inayofahamika kwa jina la FIFA Intercontinental Club. Kwa sasa watakwenda kucheza mchezo mwingine mmoja, na mara baada ya hapo watakwenda kukutana na mabingwa wa Ulaya PSG kama watafanikiwa kuweza kuifunga hiyo timu ambayo watakwenda kucheza nayo katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu hiyo PSG yeye anacheza mchezo mmoja tu wa fainali. Kwa hiyo tunaona kama Pyramids wataweza kufanya vizuri, basi kuna uwezekano mkubwa katika fainali wakaenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Paris Saint-Germain ambao walikuwa mabingwa wa Ulaya msimu uliomalizika. Lakini kwa mwamba Fiston Kalala Mayele mpaka sasa ndiye kinara akiwa amefunga mabao 3 katika michezo miwili ambayo ameweza kufanikiwa kucheza mpaka sasa katika michuano ya FIFA Intercontinental Cup, ambapo ikumbukwe katika mchezo huu ambao umemalizika dhidi ya Al Ahly, kwa upande mwingine ameweza kuibuka man of the match kutokana na kiwango bora ambacho Fiston Kalala Mayele ameweza kukionyesha kwa kuweza kufunga mabao 3, yani hat-trick, na kuweza kupeperusha bendera ya Kikongomani. Kumbuka vile vile amewahi kupita katika klabu ya soka Yanga kabla ya kwenda kuichezea klabu ya soka ya Pyramids. Kwa hiyo hivyo mwamba Mayele bado anaendelea kutetema si katika bara la Afrika tu, hata huko bara la Asia anaendelea kutetema kweli kweli. Bwana, kama unamkubali Mayele na unaamini miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kucheza ligi ya Tanzania, like video yetu alafu tuambie wewe unamkubali Mayele ukiwa maeneo gani?